Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Hapa hawahitaji majina ya wasanii, wanahitaji content za wasanii. Kwa wasanii kama wasanii na maproducer, ni wakati wetu sasa kutengeneza filamu zilizokuwa na ubora, tamthilia zilizokuwa na ubora. Sio kampuni imekuja unapeka jina lako pale, hawahitaji jina wala sura yako. Ndio maana ukuta sometimes mimi kuna vitu vingine sitokei. Naona babu kule mimi nitokee napata nini? Lakini natokea sehemu najua hii ina tija, si ndio? Lakini pia mimi ni mfanyabiashara naishi. Nataka niingize hela, si nitoke tokee tu sura sura nitokee tu. Unikute wiki hii umefanya interview na suti hii, wiki ijayo na suti hii. No, haiwezekani. Yes.
Tumeona wasanii wengi sana wamekuwa wakitumia kivuli cha Bongo Movie kuichafua, kutoa picha za uchi. Hii inapata picha gani je kama wasanii?
Hayo ni kama bahari, ni maji tu ya eneo la rabsha rabsha, unajua hiyo. Wanapitaga, washakuja wengi hao. Msanii ambaye sio wa Bongo Movie ni fake, atapita. Mwanamuziki ambaye ni fake atapita tu. Wenyewe watabaki kwenye game yao. Toka umeanza kumjua Duma ni lini mpaka leo? Je, unavyoangalia Duma growing yake tofauti, siko tofauti na wasanii wengine? The point is kuwa huyo ndio mtu sahihi kwenye game. Mtu ambaye sio career yake, sio fani yake, atafeli na ataondoka. Kwa hiyo wacheni waje. Wanimizi mimi kichwa hata siku moja tu kama hao.
Mipango gani ambayo umeikamilisha kwa huu mwaka ambayo ilikuwa ipo kwenye plan?
Sasa Mungu mkubwa. Shukuru Mungu, kampuni ya Duma Film imekuwa official, imepewa vibali na serikali, ni mlipa kodi halisi. Kwa hiyo na furaha kubwa, kwa hiyo tusubirie tu pano majaliwa mwaka kesho, tutajua wataambia ofisi inapatikana wapi. Yes.
Duma, nataka kuuliza, je, unahisi ujio wa Swahili Flix utakuwa umetuvusha hii Bongo Movie kwenda viwango vya kimataifa?
Kama tutakamilisha plani zao. Nimerudia pale pale, wasanii walio wengi wamekuja hapa hawana content jamani, wamekuja kuuza sura zao. Swahili Flix ili wapate hela lazima waweke content kwa nini application yao, aweke sura ya msanii ambaye umekuja kutembea ofisini kwao, umekuja kwenye party yao, sio issue wewe.
Unawasemaje kuhusu wale wasanii ambao, I mean, washabiki ambao watakuwa labda hawana uwezo wa kununua smartphone, maana hii inahusiana na vitu vya online. Tutakuwa tumewacha nyuma hao?
Of course kwa kila mfanyabiashara na target sehemu zake. Ndio maana kuna biashara ambazo zinauzwa mikoani tu peke yake. Dar es Salaam hazifiki wala si hatununi. Umeelewa? Kwa hiyo inamfanya mtu kwanza kununua smartphone ni moja ya maendeleo, unafahamu hilo? Kitu cha 200,000, 100,000 ni maendeleo tosha, si ndio? Kwa hiyo tunafanya hivi tuwamshawishi Mtanzania aanze kupata maendeleo kwanza kununua smartphone, kumiliki. Hayo ni maendeleo tosha. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kikubwa zaidi. Kwa hiyo cha msingi watu wajue teknolojia inakuwa. Kama hutaki kushindana na teknolojia utafeli tu.
Unataka kusema Swahili Flix ni mkombozi wa filamu lakini pia na muziki, si ndio?
Siwezi kuprove kama watajikita kwenye misingi yao. So sometimes hata si wenyewe wasanii tunapotoshaga tu kama wanaokuja, si ndio? Kama watajikita vizuri na misimamo yao na kueleza wasanii kuwa hatuhitaji sura zenu hapa ofisini wala kwenye matamasha yetu, tunahitaji content. Content yangu nikiwa kwenye Swahili Flix, mimi nitapata hela na Swahili Flix atapata hela. Hivyo. Yeah. Au ungewauliza wanaofanya, mimi si fake, mimi sio fake mzee, mimi sikukubali nakwambia. Mimi naweza kufanya nafanya. Yaani niko hivyo, mimi sio fake.
Lakini Duma, tuliona nayo ulifungua app kama ya Swahili Flix, ila hatujajua labda katika mambo.
Okay, ile app ilikuwa sio ya kwangu, ile app ilikuwa inaitwa MPTV, imetokea Zambia na mimi ndio nilileta Tanzania, lakini pia wameenda, umerudi, wameenda kujipanga, ili wakirudi tufanye nao kazi. Mimi kama udia hata mimi nifanya biashara, hata wewe kesho kuja na app yako, umekuja unapenda content zangu, tunakubaliana nakupa movie, tunafanya biashara. Kila siku na shoot hivi, leo natoka location kushoot, ndio maana nimechelewa.
Labda tutarajie nini kuhusiana na hiyo app?
Yes. Nini?
Tutarajie nini labda kuhusiana na hiyo app ambayo
Of course wao wenyewe wanajua, kwa sababu hata wao nimeuzia filamu, nipa mpunga wangu, siwezi kuuliza maisha yenu yanaendeleaje. Wakija tena sawa, sipokuja mimi maisha yangu yanaendelea. Yes.
Duma, swala la wasanii kubase sana kwenye kiki siku hizi. Do you think kiki zinaweza zikawainua?
Of course kama mtu anafanya kitu na kinamlipa afanye tu, maisha yaendelee, mradi asivunje taratibu za serikali. Ndio maana kuna vyombo husika.
Upande wako unadhani kama kiki inaweza kukupandisha kutoka hapo ulipo kwenda juu?
Yeah. Wewe umenijua mimi kupitia kiki? Sasa hivyo utaenda kunijua kwa hivi nilivyo.
Duma, kinachokufanya uwe Duma, uwe maarufu kupitia hiyo jina lako Duma ni nini hasa?
Na spirit na kile ambacho nakifanya, na spirit na kile ambacho nakifanya, na passion. Na yaani nachokiongea nakijua, sikurupuki. Umeelewa vizuri eh? Yeah, so tofauti na wasanii wengine ambao mtu akiongea hajui nini anachokiongea. Yeah, mimi ni producer, director, mwandishi, mwigizaji.
Hongera sana.
Asante.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.